Mimi ni Putin, usicheze na mimi hata kidogo. Unaelewa maana muuni? Huwezi ukawa muuni wakati una hela.
E bwana mtazamaji, hii ni show ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kama mnavyoona, hao ndo mashabiki ambao wameingia ukumbini kwa ajili ya kushuhudia ama kutizama show ya mwanamuziki Diamond Platnumz aka Asake wa Tandale, na wengi wanasema kwamba show imeboma. Nikaona nimtafute hapa Mr Pimbi anazungumziaje show ya mwanamuziki Diamond Platnumz, imebuma ama ni aje? Kwa hiyo twende moja kwa moja tusikie maoni yake Mr Pimbi mzee busara anazungumziaje kuhusu show ya mwanamuziki Diamond Platnumz huko Rwanda. Karibu.
Amekula za uso, amekula za uso. Na msanii yoyote atakayetaka sasa hivi kujipambanisha na Konde Boy anajipoteza.
Lakini Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ndo bigi wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa bigi
Bigi unaimbia viti? Yaani ushamuona Bigi wewe anaimbia viti? Hujaona show yangu mimi ya Zanzibar ile?
Niliona vibe ile.
Kiwanja kizima. Nasema yeah, wanasema yeah. Sema Mr. Pembe, Mr. Pembe. Baba nimepiga nyomi mimi Zanzibar hatari. Mpeleke Asake apige nyomi ile. Kapoteza mvuto. Mimi nakwambia Asake sasa hivi. Mimi nakuibia siri. Kapoteza mvuto.
Kwenye muziki.
Kapoteza mvuto, hana mvuto.
Mtazamaji ni kwamba huyo ni Mr Pimbi anazidi kutoa maoni mbalimbali kuhusu show hii ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo imefanyika huko Rwanda. Mr Pimbi anasema kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye ameshapoteza mvuto kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba sasa hivi mashabiki wameshamchoka Diamond Platnumz kwenye muziki wake, ndio maana anaenda sehemu mbalimbali, show zake zinakosa watu. Alienda Canada, show ikakosa watu. Diamond alienda Uganda, show ikakosa watu. Lakini pia Diamond alienda Ujerumani, show ikaahirishwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, hasa kwa upande huu wa mwanamuziki Diamond Platnumz, unaona kabisa kwamba Diamond kama mashabiki wameshamchoka hivi kama anavyoongea Mr Pimbi. Na ukiangalia Harmonize sasa hivi anaonekana kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba sasa hivi Harmonize amechukua nafasi ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ndio maana Harmonize alienda Marekani, akakaa Marekani takriban miezi miwili. Harmonize akiwa Marekani akaenda na mataifa mengine, Harmonize akapiga show. Lakini tunaona kwa upande wa Diamond Platnumz, kama kidogo kumekuwa na maswali mengi sana kulingana na show zake ambazo anazifanya zinaonekana kabisa ni show ambazo zinakosa watu, kama hivi Rwanda Diamond Platnumz, Rwanda kama show yake haijaenda sawa, ndio maana unaona kabisa ukumbini watu wachache, mwitikio wa watu wanaonekana ni watu wachache. Sawa, umezungumza kwamba Diamond Platnumz kapoteza mvuto kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini nadhani kuna watu wengine ambao watakuona Mr Pimbi kama punguani hivi, labda upendi harakati za Diamond Platnumz, ndio maana unasema kwamba Diamond Platnumz amepoa kwenye mziki.
Sasa ukiniona mimi punguani, wakati mtu aliahirishiwa show Marekani, promoter kaona hapa mimi nitapata hasara, bora ni ile hasara nusu hasara.
Ilikuwa Ujerumani.
Ujerumani show ikaahirishwa.
Ni dhahiri kabisa kwamba yale mawe juu ya mawe aliyesema ndio haya.
Yeye mwenyewe lazima arudi chini ajitafakari. Wewe usifikiri kwamba yule hajitafakari. Lazima arudi chini atafakari kwamba kuna shida gani, Nimekwama wapi?
kwamba nimekwama wapi mimi?
Hakuna mahala ambapo amekwama. Yaani nikwambie huyu Asake hakuna alipokwama. Alipokwama ni sehemu moja tu. Mungu anagawa kwa mafungu. Leo Kiuchifu, kesho Dully Sykes, kesho kutwa Juma Nature, wewe Asake na wewe zamu yako. Saizi ni zamu ya Konde Boy. Mpaka sasa hivi mimi nakwambia wimbo ambao umetoka muda mrefu Single Again bado unasumbua mpaka kesho. Yeye ametoa shoe, ametoa na hiyo My Baby, lakini Single Again bado inaziburuza. Single Again ya muda mrefu bado inaziburuza nyimbo zake mpya mbili. Ndio uone ukubwa aliokuwa nao saizi Harmonize.
Labda Diamond afanye jambo gani kwa sasa ili akae kwenye reli?
Asake hana cha kufanya, mambo wakati ushafika.
Kwa hiyo muda ukiisha umeisha.
Muda ukiisha umeisha ndugu yangu. Wewe hata ufanyeje, upige kelele vipi?
Kwa hiyo show hiyo hujaguswa hii.
Wewe umeguswa? Walioingia waliotoa kiingilio hawajaguswa. Mimi naguswaje sasa? Waliotoa kiingilio chao hawajaguswa na show, walikuwa wanamwangalia hivi. Wanamwangalia. Jamani, piga kelele, watu wako hivi. Unafikiri kuna nini hapo? Hamna kitu baba.
Kwa jamaa akajitahidi kuliamsha dude hola.
Hamna kitu, watu wanamwangalia tu hivi kama sanamu. Asaki muda wake umeshaisha.
Ni aibu kwa nani hii?
Sio aibu, ni swala la kukubali tu. Ni aibu kama wewe muda wako umeisha unaendelea kulazimisha kwamba muda wangu bado upo, kama hivi ambavyo nalazimisha, oh, nitakaa trending mpaka sijui. Hiyo ndo aibu itakayomkuta. Akiwa na akili timamu Asaki akae kimya, aache vijana wakina Konde Boy, wakina Rayvanny waende, ndo muda wao.
Unazungumziaje kauli yake ambayo alizungumza jana kwamba jamani, huu muda utumieni vizuri?
Kote ni kuweweseka. Yaani kote hizi kauli zote anazoongea ni kauli za kuweweseka, ni kauli za mhaho, ana mhaho. Na namshauri nyimbo zake zote alizokuwa nazo atoe mapema,
Alizokuwa nazo
zote atoe haraka haraka, atoe mapema. Akiona Konde Boy ameanza kuachia mawe, hakuna cha msalia mtume. Yaani Konde Boy ukiona ameanza kuachia mawe, wakae mbali. Nakwambia hivi leo Mr. Pimbi, mark my words. Konde Boy akiachia mawe yake, Asaki utamuona hatuachia nyimbo. Yaani Asaki kiburi cha kupishana na Konde Boy kwamba mimi nakwambia, yani ile bandika bandua Asaki hawezi. Bandika bandua na Konde Boy, Asaki hawezi.
Huyo Asaki unamzungumzia.
Asaki hawezi, nakwambia, bandika bandua na Konde Boy. Afanye aone. Asubiri tu Konde Boy anaachia mawe yake na yeye aachie mawe yake. Aone. Akikaa on trending hata namba 3 nipo hapa.
Lakini bwana, nimeona pale kuna comment pale, nimeona pale kuna comment ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao amevunja rekodi huko Rwanda. Hiyo ilikuwa ni comment ya Baba Levo, anasema kwamba Diamond anastahili kabisa pongezi kwa hiki kitu ambacho anastahili kabisa pongezi kwa kupiga show Rwanda, kwa sababu Diamond alitoka jana Mwanza kwenye ufunguzi ama utambulisho ama usainishi ama alitoka jana Mwanza kwenye utambulisho wa wasanii ambao watashiriki Wasafi Festival pale Mwanza. Amelala pale Mwanza asubuhi ya leo, ametoka Mwanza ameenda Rwanda kwa ajili ya kupiga show. Kwa hiyo Baba Levo anasema kwamba Diamond anastahili pongezi kweli kweli kwa kuendelea kuonesha uwezo na juhudi kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu tunaona wasanii wengine ama wanamuziki wengine kutoka Tanzania kwa sababu tumeona wasanii wengine ama wanamuziki wengine kutoka Tanzania hawapati show kama hizi ambazo mwanamuziki Diamond Platnumz anazipata, kama hivi kwenda Rwanda, Marekani, Sudani, Kongo na mataifa mengine. Wasanii wengine wamebaki kama watazamaji kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari, anasema kwamba yeye yuko Singida, ni shabiki kindakindaki wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Anampongeza Diamond Platnumz kwa kupiga show Rwanda, kwa sababu Rwanda ni taifa moja ambalo ni gumu kweli kweli. Si jambo dogo ama si jambo la kawaida msanii kuthubutu kwenda kupata nafasi kama hii kupiga show Rwanda. Kwa hiyo ni vyema Diamond Platnumz apongezwe kwa hatua hii ambayo imefikia, kwa sababu wengi wanashindwa kufika kwenye sehemu kama hizi. Na lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson. Jackson anasema kwamba yeye ni shabiki wa Harmonize. Anasema kwamba kiukweli Diamond akubali tu kwamba mziki anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ni vyema akubali kwamba nafasi yake kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania imechukuliwa na mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo kwamba nafasi ya Diamond kwenye game ya mziki imeshabebwa ama imechukuliwa na mwanamuziki Harmonize. Harmonize ambaye alikuwa kijana kutoka pale Harmonize ambaye alikuwa yuko chini ya Diamond Platnumz, na baadaye Harmonize aliondoka kwa Diamond Platnumz na Kujitegemea kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba sasa hivi Diamond amefunikwa na Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava. Ni vyema Diamond angepumzika afanye harakati nyingine ambazo zinaweza zikamuingizia kipato ama pesa kwenye harakati hizo. Kwa hiyo na pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma kutoka Mwanza Nyegezi, anasema kwamba kiukweli nakupa hongera nyingi sana Diamond Platnumz kwa kuthubutu kwenda kupiga show Rwanda, kwa sababu hiyo ni hatua kubwa kweli kweli, japo watu hawajajaa, lakini nakupa pongezi kwa kuthubutu kwenda kupiga show Rwanda kwenye mataifa ya kigeni. Maana yake sasa wa Rwanda wameshafahamu kabisa kwamba huyu ndo Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava huko Tanzania, anazidi kupambana, ipo siku atafika hatua nzuri kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na unafahamu kabisa kwamba Diamond juzi ametoka Uganda kupiga show na baada ya kutoka Uganda jana alikuwa Mwanza na sasa hivi yuko Rwanda. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anazidi kujitutumua kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu wasanii wengi wa zamani hawajapiga show kama hizi ambazo leo hii tunaziona kwa Diamond Platnumz kwenda kwenye mataifa makubwa kama hivi Rwanda, Uganda, wapi huko Marekani na mataifa mengine. Diamond anazidi kwenda mbali kweli kweli. Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini, umeonaje show hii ya mwanamuziki Diamond Platnumz huko Rwanda, imebuma ama haijabuma? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Mi ni Putin, usicheze na mimi hata kidogo. Unaelewa maana muuni? Huwezi ukawa muuni wakati una hela.